Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna samaki ambaye amekaangwa. Na hii inaweza ikawa amekaangwa kwa mafuta, anaweza akawa amekaangwa pengine kwa njia yoyote ile, lakini akawa anaonekana katika mazingira yale ya njozi ya kwamba ni samaki ambaye amekaangwa. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye uko sawa. Ina maana katika mfumo wa maisha yako vingi ambavyo vipo ni kwamba viko katika hali ya usawa, lakini pia majibu na matokeo yanaweza kuonekana pindi ambapo unaanzisha jambo ama pindi ambapo unafanya kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kipekee, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa sana pindi kunakokuwa na uhakika wa uwepo wa thamani, lakini pia kuweza kuona matokeo ya kile kitu ambacho umekifanya ama jambo ambalo unakuwa unalifanya. Na hii inazidi kukufanya uzidi kupanda thamani, lakini pia uzidi kuweza kuona matokeo, lakini pia uzidi kuona thamani ya kile kitu ambacho unakifanya, ama uzidi kuona na kuwa na furaha dhidi ya kile kitu ambacho unakifanya. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kinachotakiwa ni wewe kuzidi kuongeza bidii, lakini pia fahamu nini lengo lako na nini ni thamani ya hicho kitu ambacho unakifanya, na hii itazidi kukufanya basi uweze kuwekeza jitihada zaidi na kuzidi kupambana. Kubwa zaidi, mshirikishe Mungu pia, kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Yeye ana uwezo wa kukuvusha katika yote yale ambayo unahisi ya kwamba kwako wewe yatakuwa ni magumu. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu mkarimu, mpole, kwa sababu vingi ili viweze kuleta mafanikio vinahitaji uweze kuwa ni mtu wa subira, lakini pia inatakiwa uweze kuwa mpole katika hali ya kuweza kusubiri majibu ama matokeo ambayo pengine yanaweza kawa yanatokana na kile kitu ambacho unakifanya ama jambo fulani ambalo umekuwa ukilisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuwa ni mtu mpole ama kuwa ni mtu ambaye utakuwa ni mkarimu, mtaratibu, na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha basi kuendelea kuwa mvumilivu zaidi, lakini pia kuzidi kuweza kuwa ni mtu ambaye utazidi kupata majibu ya vile vitu ambavyo unazidi kuvifanya, kwa sababu usipokuwa mpole ama mkarimu ni kwamba utafanya vitu katika hali ya tamani kufanikiwa haraka, na usipoona majibu ama matokeo basi utakata tamaa na kuishia njiani. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utahakikisha malengo yako unayafanyia kazi ili yaweze kuleta majibu katika mfumo wa maisha yako. Mfano kama vile kuna kitu ambacho unajua mimi hichi naweza nikakifanya ama hili ni jambo ambalo inatakiwa nilifanye, basi hakikisha unafanya kwa jitihada na kwa nguvu zote ili malengo hayo matokeo yake yaweze kuonekana katika mfumo wa maisha halisia, lakini pia majibu yaweze kuonekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia, ni jambo ambalo litakutengenezea thamani kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unapambania malengo yako, hakikisha unafanyia kazi yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, huku ukimshirikisha Mungu, kwa sababu yeye ni kila kitu. Yeye ana uwezo wa kukufanya utoke hapo ambapo unahisi ya kwamba umekwama na kwenda katika hatua nyingine ambayo inakuwa ni mpya. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo ama kufurahia zawadi ambayo inakuwepo katika mfumo wa maisha yako, hasa zawadi ile ambayo inakuwa ni ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu mwingine katika safari yako ya maisha. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee. Pindi ambapo kunakuwa na kufanikisha ama pindi ambapo kunakuwa na matokeo ya ile thamani ambayo unakuwa umewekewa katika mfumo wa maisha yako ama zawadi ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako, pindi ambapo inaleta matokeo na yakaonekana kwenye maisha, basi hichi ni kitu ambacho kinazidi kukupa hamasa kila wakati. Na maana ukifanya jambo basi kila kitu kinakuwa kinakwenda sawa na jinsi ambavyo unatamani iwe ama jinsi ambavyo unategemea iweze kuwa na kuleta matokeo. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye kila wakati utakubali kuweza kuendelea mbele zaidi. Mfano kama vile kuna jambo ambalo limetokea haliko sawa ama kuna kitu ambacho pengine kilikusibu hakikukaa vizuri, embu kuwa ni mtu wa kukubaliana na hilo jambo, alafu wewe endelea mbele, kwa sababu ukiendelea kung'ang'ania pale pale ama ukiendelea kushikilia pale pale ni kwamba unaruhusu mazingira ya kufeli zaidi ama unaruhusu mazingira ya kukata tamaa zaidi. Tambua ya kwamba siku zote ili uweze kupata thamani ya maisha mapya ama uweze kupata thamani ya mabadiliko ambayo unayaona kwenye maisha yako, ni kwamba inatakiwa uweze kukubali ya kwamba hili jambo limetokea, inatakiwa niweze kuangalia upande mwingine ama niendelee mbele zaidi. Lakini ukiwa unang'ang'ania yale ya nyuma, hii inakutengenezea mazingira basi ya kuzidi kuumia zaidi, lakini pia wakati mwingine kuzidi kupoteza muda wako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye Kubali kuweza kujiendeleza, lakini pia anakuwa imara zaidi. Ina maana katika mfumo wa maisha yako, angalia ni kitu gani ambacho ni cha muhimu zaidi, kifanyie kazi kiweze kuleta matokeo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia hebu penda kuweza kuwa ni mtu ambaye utajiongeza katika hali ya kufanikisha malengo, lakini pia katika hali ambayo inakuwa ni ya uimara zaidi. Hichi ni kitu ambacho kitatengeneza thamani yako kila kukicha, lakini pia utazidi kuweza kuona matokeo ya yale ambayo umeyaweka katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni zuri siku zote. Ndiyo, kila binadamu anatamani aweze kufanikiwa, kila binadamu anatamani aweze kupiga hatua ya tofauti, lakini sasa inategemea na mpangilio wa maisha yako umekaa vipi, utaratibu ulionao, lakini pia na ni kiasi gani unaipa thamani kazi ulionayo ama yale ambayo unayafanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kuvuka na kwenda mbali zaidi.